أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والحمد دائما لله. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. سبحانك لا نحصي الثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك. فلك الحمد يا رب حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. أشهد أنك الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا وعظيمنا وقرة أعيننا محمدا عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد حبيب الرحمن سيد الأكوان الحاضر مع من صلى عليه في كل الزمان ومكان، وعلى آله وصحبه في كل آن وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله، صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله، وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يقول الله سبحانه وتعالى: يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. إخواني في الله, ndugu zangu wapenzi watukufu, kwanza kabla sijaingia katika mada yangu nataka niwatangulizie mambo mawili. Kwanza, usibabaike kwa aliyoko mbele yako aliyesimama, ukasikia mbwembwe nyingi ukaona labda ni mwanachuoni amesimama. Mimi ni mwanafunzi, na kubwa zaidi leo nimesimamishwa msikitini kwetu na madrasa kwetu, ndio hali imezidi kuwa mbaya, lakini kwa husni dhanni za mashekhe zetu na kwa kuwa twatekeleza amri ya walimu zetu, insha Allah tutazungumza yale ambayo kwamba Mola Subhanahu wa Ta'ala atayaridhia, na insha Allah Ta'ala tumuombeni Mola mazungumzo yatoke kwenye moyo yaingie kwenye nyoyo. Na hapa niko katika hadhara tukufu iliyobeba watukufu. Pana shekhe letu huyo ambaye kwamba tumeambiwa ni mgeni wetu Sheikh Abdinur, pana sahibul maqam, pana shekhe langu mlezi wangu Ustadh Abdurrahim, yeye nimesoma kwake na yeye ni baraka yangu, mashallah, watupenda sana. Mimi hasatan kama mwanafunzi wake anipenda, pamoja na nilikuwa nikimsumbua, lakini alhamdulillah anipenda, hunifuatilia na niingiapo lazima anijulie, na huu ndio uongozi katika Uislamu. Mada yetu tuliopangiwa, tumeambiwa tuzungumze alwasatiyya baina alhaqiqati wan-nifaq. Uwasatiyya, ukati na kati, baina ya uhakika na nifaq. Ndugu zangu wapenzi watukufu wa Islam, Waarabu kabla Uislamu walisifika na tabia mzuri, tabia ambazo kwamba zilikuwa zavutia mbele ya watu. Kila binadamu atakayeiona tabia kama hiyo lazima atavutiwa nayo. Mfano kama ukarimu, kutekeleza amana, na hata kuwa na haya katika mambo ya maharim na mambo ya wake. Ikawa tabia hizi wasifika nazo Waarabu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipokuja akasema, innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq, mimi nimetumilizwa kukamilisha tabia mzuri, kuonesha kwamba zile tabia mzuri zilikuweko, lakini ilikuwa hazijakamilika. Na ilikuwa hazijakamilika katika njia ngapi? Mbili. Njia ya kwanza, kulikuwa kuna tabia muhimu hakuna katika maisha ya wanadamu, zimepotea. Njia ya pili, ilipokuwa zimeharibika, watu walikuwa wamemiliki tabia mzuri, lakini ilikuwa hawajui sehemu ya kuzitumia. Yaani mtu kama ni ushujaa, ushujaa ni sifa mzuri, lakini ilikuwa hajui sehemu yake ule ushujaa atautumia sehemu gani. Haya, mtu kuwa na haya ni sifa mzuri, lakini ilikuwa hajui ile haya ataitumia sehemu gani. Ukweli, ilikuwa hajui ukweli atautumia sehemu gani. Bwana Mtume Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wasallama akaja akakamilisha tabia hii nzuri, akasema innama bu'ithtu liutammima makarim al-akhlaq. Pamoja na hayo, ulimwengu kwa ujumla wake ilikuwa umezama katika dhulma wa jaura wa udwana, umezama katika dhulma, watu wadhulumiana, watu waoneshana kiburi, watu wafanyiana uadui, kiasi ya kuwa makabila haya ya Kiarabu hutoka wakaenda wakapiga makabila haya, na makabila mengine yakitoka yakaenda kipiga makabila mengine. Vita ni vingi sana vilivyopatikana, lakini ukitafuta sababu hata utasikitika ama utashangaa. Yani watu watapigana, watauana, ukitizama sababu ni kisima. Wale wengine walipigana Bani Bakri na Bani Khuzaa, walipigana kwa muda mrefu zaidi ya miaka 40 au miaka 40, ukifuatwa sababu ni naqatan, ngamia. Kwa sababu ya ngamia watu wakapigana miaka 40. Sasa ikawa ulimwengu wahitaji kitu ambacho kwamba kitakuja kulinda ubinadamu na utu wa mtu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam akaja na manhaji ya adala, uadilifu, ikawa ndio sima ya Uislamu. Sima ni alama, alama ya Uislamu ikawa ni uadilifu. Uadilifu ule akautandiza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallama, ukaenea katika ulimwengu mpaka Mola Subhanahu wa Ta'ala akaja kutusifu katika Qur'ani akituambia, wakadhalika ja'alnakum ummatan wasata. Wasata ay udulan, watu waadilifu, umma waadilifu, watu wanaopima mambo wakati wanapoamua jambo huamua kwa maslahi ya kumlinda mtu pia na kutunga hukuki za Mola Subhanahu wa Ta'ala zisivundike. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallama akaendelea na manhaji hii, na katika neno hili la wasata ama wasat ikazalika manhaj ya alwasatiyya, ikazalika manhaj ya alwasatiyya. Wasatiyya ama wasat ama wasata ni kati na kati, kitu kuja kati na kati. Ndio pia hunenwa khairul umuri awsatuha, ubora wa mambo zaidi ni yale ambayo kwamba yatakuja kati na kati. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliishi katika manhaji hii ya wasatia mpaka ikadhihirika kwake na ikaonekana sehemu nyingi sana, hata katika baadhi ya vitabu mfano wa Alwasatiya fil Islam aeleza Bwana Mtume sallallahu alaihi wa sallam mara nyingi sana amekuja kuulizwa swala, aambiwa ya Rasulullah, ni amali gani iliyokuwa bora? Asema as-salatu liwaqtiha wal jihad fi sabilillah. Mwingine atakuja atauliza swali hilo hilo, ya Rasulullah, ni amali gani iliyokuwa bora? Ataambiwa salatu liwaqtiha wa birrul walidain. Mwingine ataambiwa salatu liwaqtiha na jambo lingine. Yani utaona mambo yapishana. Nini? Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitumia uwasatia, akimpima mtu namna gani anavyokuja na ni sehemu gani atamweka, ili upande mmoja asimuumize na upande wa pili ampe maslahi yake, na bila ya kukeuka nidhamu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyotupangia. Na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama akafaulu pakubwa sana katika da'wa yake kwa sababu ya huo uwasatia, kuweka adala, uadilifu. Sawa uwe ni Muislamu, sawa uwe si Muislamu, sawa uwe ni damu yake, sawa usiwe damu yake. Mara nyingi sisi ufeli hutanguliza damu ama hutanguliza dini, lakini husahau ya kwamba Uislamu umetugawanyia undugu sehemu ngapi? Sehemu tatu. Pana undugu wa kuzaliwa, mtu mmezaliwa na mtoto wa baba yako ama mama yako ama wa khalati yako, huyo ni ndugu yako wa damu. Alafu kisha kuna na undugu wa dini, na huu ndio undugu mkubwa zaidi kuliko undugu mwingine wowote. Mwenyezi Mungu asema innamal mu'minuna ikhwa, ni mandugu. Alafu kisha tuna na undugu wa ubinadamu wa maumbile.
Kullukum min Adam wa Adam min turab. Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akaieneza manhaji hii ya alwasatia, ikawa imesahilisha, imefanya wepesi da'wa yake, watu wakawa waingia katika Uislamu afuaja afuaja, mapote kwa mapote. Wakaja masahaba, ikaonekanwa manhaji hii walivyokuwa wakiitumia. Hata mara nyingine wakija watu wakiuliza masala tofauti tofauti, mara nyingine masahaba walirithisha watu katika masala ya faraid, huyu yuwarithisha namna nyingine na sampuli ni hiyo hiyo, na huyu yuwaja kurithishwa yuulizwa masala mengine yuwarithisha kwa sampuli nyingine, na wote wako sawa. Nini? Watumia uwasatia, kumwangalia mtu namna alivyokuja bila ya kuumizwa, bila ya kuvunjwa sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wakaja aima, wanazuoni wetu wema waliotutangulia, wakaja wakaweka manhaji hii, wakaiweka ndio kipawa mbele. Ukiangalia utaona madhahibu ambayo kwamba yako madhahibu manne. Imam Malik katika masala ya fiqh amefutu masala kwa namna yake, Imam Shafi ameyafutu masala kwa namna yake, Imam Ahmad bin Hanbal ameyafutu masala kwa namna yake, na Imam Abi Hanifa ameyafutu masala kwa namna yake, na wote wako sawa. Nini? Uwasatia. Watumia manhaji ya uwasatia kuchunga maslahi, kuangalia juhudi yake ambavyo kwamba amejitahidi bila ya kutoka katika sheria ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na bila ya kumtoa mwenzake katika dini. Sisi sasa tulipokuja wenye kupokea, tulivyopokea manhaji hii tulifeli, tukaelewa ya kwamba hii manhaj ni ya mizozo na ushindani. Ikawa sasa aliyoko katika madhehebu ya Imamu Abi Hanifa hawezi kuamiliana na aliyoko katika madhehebu ya Imam Shafi, aliyoko katika madhehebu ya Imam Shafi hawezi kuamiliana na huyu, na huyu naye hawezi kuamiliana na huyu, bal mwingine atakwenda mahali akute watu wote ni tarika, waleta adhkari baada ya sala, wasoma maulidi, watake kukisilimisha kijiji kizima, wakidai kwamba watumia uwasatia. Manake uelewa wao wasatia ni kwamba usizidishe kitu, usipunguze kitu. Na hayo ni mada nyingine wanazuoni wameeleza sana na mashekhe wako hapa. Lakini kwa kuitumia manhaji hii ya wasatia kwa njia wanayotaka wao, ikawapeleka ikapeleka ikapeleka mpaka ikatufikisha katika nifaq. Na ndio maana leo tukawekewa mada ya alwasatia baina alhaqiqati wan nifaq. Tizama Falastini, ulimwengu mzima washuhudia namna wanavyopigwa wa Falastini, namna wanavyoonewa watoto, namna wanavyouliwa. Na hili lisipokuwasha wewe, kajipime imani yako, ni matatizo. Manake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake sahihi asema, yoyote ambaye atakuwa hana hamu na mambo ya Waislamu, basi huyo si katika mimi. Sasa wewe ikiwa huna hamu na Waislamu wenzako, wewe usijihesabu katika gurupu la Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tufanyeje? Sijakwambia toka uende ukapigane. La, wewe hujawa na nafasi hiyo, wewe hujawa na nafasi hiyo kwa sababu hauna daula ya Kiislamu, hauna kiongozi wa Kiislamu. Lakini tuzungumza na zile daula ambazo kwamba zimemiliki hatamu za nchi na wanadai wao kwamba ni daula za Kiislamu, wakiongozwa na Saudia, Mamlakatu Saudia al-Arabia, daula za Iran na daula nyingi sana ambazo kwamba zajidai na kujipiga kifua ya kwamba zozo ni daula za Kiislamu. Lakini ukiyasikia maneno yao kuhusu Palestine, baridi baridi, Sheikh. Ukiwauliza wako katika uwasatia, wao hawataki kulemea huku, hawataki kulemea huku, hawataki kuwaudhi wale mabwana zao, bali wengine waongeza mikataba zaidi na maadui wa Waislamu. Hakuna uwasatia huu. Hii ndiyo nifaq. Wengine wakaja, kila anayesoma maulidi ni mushrik, kila anayeleta adhkari baada ya sala ni mushrik, kila anayefanya hii. Yani wewe huna nafasi shekhe, Wewe tumebakishwa na ile dini ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam peke yake. Yani ukitembea wewe katika dini utembee namna hii, huna nafasi ya kugeuka huku wala huku, umefinywa. Ikawatupelekea hili mpaka kututia katika shirki, mpaka kututia katika kufru, mpaka kuwapeleka watu katika urongo, wakidai kwamba nini ni uwasatia. Kumbe si uwasatia, ni nini? Nifaq ikhwani. Kubwa zaidi ikhwani ni sisi kwa sisi sasa, ahlu tariqa. Na hapa ndo namalizia mazungumzo yangu kwa kutunga wakati wetu sisi ahlu tariqa. Sasa tukawa tuko tayari kuibomoa tariqa kwa kuamini kwamba kuna uwasatia. Yani kwa uhakika si kutumia uwasatia, ni kutegemea maslahi. Manake nitakupa mfano, tutoke twende tukaketi na wasiokuwa sisi katika sehemu zao. Nitakuja waziwazi, usio na wasiwasi, nitakuja polepole, tunaja. Tuketi na wasiokuwa sisi katika mahafalati zao, ama tuwatukue tuwatie katika mahafalati zetu, wakija tuwasimamishe wazungumze, eti tukitegemea nini? Uwasatia. Hakuna uwasatia huo, hiyo ni nifaq. Kwa nini tunasema ni nifaq? Kwa sababu ndugu zangu, umma wa Kiislamu, hizi sehemu zetu za pwani, sehemu zingine hatujui, lakini hizi sehemu zetu za pwani ulikuwa ni umma umenyoroka. Pamoja na kuwa mapungufu yalikuweko, hali pia zilikuwa ziko za maasiya, lakini kulikuwa kuna wenye kusema ja. Wajua maana ja? Mwenye kusema koma, basi watu watakoma. Kulikuwa kuna sehemu za watu wakishikwa mikono wakiambiwa njoni hapa, mtatiliwa fatia hapa, kutoka leo msitete tena ye. Kwisha. Lakini shekhe, tulipokuwa tumetoa nafasi tukawakaribisha watu waliokuja na manhaji za Kiyahudi kwa picha ya Uislamu, tukapoteza dira, tukapoteza heshima, tukapoteza ihtiramu ulama. Manake mtu ashafundishwa ya kwamba Mtume Muhammad sawa sawa na wewe, huyo atamheshimu babake tena? Atakuheshimu wewe? Mtume ni kama yeye. Yeye anaweza kuzungumza na mtume kama rafiki yake, aweza kumtaja mtume kwa jina tu Muhammad. Ana heshima tena ya kumheshimu mzazi wake huyo? Ana tena wakati wa kumheshimu mwalimu wake? Sasa kwa kuwakaribisha watu kama hawa katika majali yetu na kuwaonesha kwamba wao waweza kuja kwetu wakazungumza na sisi twaweza kwenda kwao tukazungumza, hili likawapa wazazi wengi picha ya kuwa kumbe hawa watu hawana neno, hawa wamoja, kumbe wote ni Uislamu tu. Watu wakatukua watoto wao wakawapeleka madarisi zao, wakapeleka madarisi zao. Hey, hey, hey. Sasa hivi angalia kibati kilivyo Sheikh, huitafuta hatujipati. Na si kwamba ati tupinge katika tarika, lakini tutia dhiki. Mara mtu uko katika mji wenu, mtaani kwenu, katikati, mtu ashike maspika awatukane wewe, awafufue na wazazi, awatukane na walimu wote. Na sisi vijana damu zetu moto, mara moja huwa twataka kuchemka. Sasa hakuna uwasatia huu, hii ni nifaq. Ama mtu atoke aende akatukue grupu la kishia, watu wanaotukana masahaba, ile alifichiki shekhe, watu wanaotukana masahaba wao ni Waislamu, wamejiita Waislamu, na sisi tunashuhudia kwamba wao wamepiga shahada. Madhambi yao wanayoyafanya, na ikiwa ndani yao wana ukafiri ni wao wao wenyewe, lakini sisi hatuna nafasi yao katika majali yetu. Kwa nini? Kwa sababu kule kuwakaribisha katika majali yetu na sisi kwenda katika hudhuri zao leo imeleta hadhari. Ndugu zangu, yaangalieni maandamano ya siku ya Karbala, Sheikh, umma ulivyotoka. Wale wazazi waliopeleka wale watoto wao waliwapeleka baada ya kuwaona wanazuoni wao wakana wanazuoni wetu katika majali mamoja. Baada ya sisi kutoka kwenda katika mahafalati zao, ndio wazazi wakajenga imani, kumbe ala, hawa watu ni wamoja, hawa pia hawana neno, hawa watu husema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Ikawa ni madhara, ikatufikisha katika nifaq. Vipi tutarudi katika manhaj ya wasatia ya uhakika? Kwanza turudini kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu asema fa in tanaza'tum fi shay farudduhu ila Allahi wa rasulihi. Turudini kwa Mola na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumwangalieni Mola Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vipi walivyotuwekea uadilifu, Vipi walivyotusisitiza uadilifu, vipi wametupangia na manhaji hii ya uadilifu. Tukirudi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mambo yote yatakuwa sawa. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasan. Kwa hivyo turudini kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Niambia mosi. Pili, tuangalieni salafuna salih, tuangalieni wema wetu waliotangulia toka kwa masahaba, namna gani walivyoishi, namna gani walivyokuwa wakitatua mambo. Tizama masahaba walivyokuwa, watu wawili, hadithi ya Kuraibu ile alipokuwa amekuja masala ya mwezi, na hapa sitapaata pia kwenye masala ya mwezi. Katika masala ya mwezi alipokuja yule sahaba amwambia, bwana, nyinyi mmeuona lini mwezi? Sisi tumeuona siku 29. Hata Muawiya pia ameuona na pia amefunga. Huyu mwingine huku asemaje? Sisi tumeuona kwa siku 30 bwana. Sisi tumeuona kwa 30 bwana. Ah, wewe humwamini Muawiya bwana? Muawiya ameuona na amefunga. Amwambia la, sisi tumeuona kwa 30, tutaendelea na safari yetu vile vile. Wakitoka wakaenda kwa Ibn Abbas, jawabu alilowapa hakadha amarana sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Yani lau tutarudi kwao tu tukiwatizama, lakini angalia namna tunavyoamua mambo hata kwa kutafuta uwasatia. Ramadhani tukifunga Ramadhani, tukitaka kutoa Idi tuangalie mwezi wa mwandamo wetu, lakini tukifika kwenye mfungo tatu tuandame mwezi wa Saudia. Hakuna wasatia huu ikhwani, wala hatutukanani, twajaribu kuelezana kwa sababu wakati wa wahi umefungwa, hakushuki tena malaika kuja kutueleza. Na wallahi hatuyasemi haya isipokuwa lillahi taala. Na tuangalieni wanazuoni wetu namna walivyoishi. Mwisho muangalieni hawa ambao kwamba tumewakusudia ziara, Alhabib Sharif Said Albidh na Alhabib Al-Imam Ar-Rahil Ustadh Muhammad. Wallahi wallahi thumma wallahi, hawakufaulu walivyofaulu, hayakubakia majina yao yalivyobakia, isipokuwa ni ule uadilifu uliokuwa umetanda katika maisha yao. Yani lau utasifiwa uadilifu wa Ustadh Muhammad, wallahi utasema ni maisha ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hili liko wazi, si kwa wakubwa, si kwa wadogo, si kwa wajuao, ni si kwa ambao kwamba hawajui, si kwa wanaume, si kwa wanawake, si kwa mashekhe, si kwa watu wa kawaida. Kila mmoja amweka sehemu yake kwa kuutunga nini? Uadilifu. Wakati tutakapokuwa tumekuja katika ziara na twatia nia zetu za kupata khairat na kutia dua zetu na kuwa tuna wagonjwa tutarajia kwa baraka za wanazuoni kama hawa Mwenyezi Mungu atutimizie haja zetu, na huku tuwe twavuta ibra na mazingatio namna gani hawa watu wapata mkusanyiko wa watu wote hawa, watu watoke kutoka Uganda, watu watoke kutoka Tanzania, Kenya, sehemu zote, wengine watoka Yemen, wengine watoka Somalia, wengine watoka wapi. Wamemjilia nani hawa? Wapewa nini hawa? Watu washazikwa, mbona watu waja? Uadilifu wao wafanya kazi mpaka leo. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa nimepata ni taufiki kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na bidii na juhudi ya walimu zangu, na ikiwa nimekosa ni uvivu wangu na shawishi za kishetani, na mashekhe zangu wako hapa watarakibisha, na nina uhakika kuna makosa watarakibisha. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.